Bwana ananiambia sehemu nyingi anakuja kuachilia ushindi wake. Ndio ile sehemu ile kwa jina la Yesu Kristo. Tazama huo ukuta. Aha. Ndio ule sehemu ile kwa jina la Yesu Kristo. Aha. Unaona hiyo sehemu? Aha. Huyu Yesu ni mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tayari ardhi imeshika maji. Unaona hiyo? Unaona hiyo? Oh, unaona hiyo? Tayari yani Bwana kuzungumza na nabii wake akazungumzia mvua. Ona hiyo, ona hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ni mkubwa. Tazama hiyo mvua, ona hiyo mvua kwa jina rudisha tu pale, rudisha tu hapo nyuma. Ona, tayari Bwana amekwisha fanya kazi yake. Bwana amekwisha fanya kazi yake. Bado muda kabla hujaisha kuzungumzia mvua katika nchi ya Kenya. Sehemu nyingi hakuna mvua, vyakula vinakauka tayari. Nakuru ardhi imeshakamata anga ya Kristo, imeshakamata maji. Ardhi ya Nakuru imeshapata maji. Masenye ninazungumzia hapa nikiwa nasema kwamba Bwana anaenda kufungua mbingu katika nchi ya Kenya na nchi zinginezo. Tumesikia Tanzania kuna mvua, tumesikia Kenya kuna mvua, sehemu tofauti nyingi tumeongea na watu hakuna mvua, lakini tazama vile bado nazungumza, tayari Nakuru mvua imekwisha shuka, Nakuru imeshuka, kuonyesha kwamba nabii anazungumza, kuonyesha kwamba mtume anazungumza. Kwa hivyo maneno ya ulimi wangu haiendi bure. Tazama mawingu, ona vile kamera imeshika wingu pale juu, vile wingu limeshika, vile wingu limekamata pale juu, katika jina la Yesu Kristo. Ishara kubwa sana zinazotendeka, si jambo la kusema kwamba kuigiza, ni ishara kubwa sana. Nakuru, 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 tayari Bwana ameshaachilia maji katika ardhi ya Nakuru. Tazama mambo ambayo nimeizungumzia hapa, nikasema kwamba basi Bwana akamwambia Eliya, Eliya alipokuwa katika mlima Karmeli akamwambia shuka, akamwambia Ahabu apige punda, maana mvua inakuja kunyesha. Tazama hiyo kweli inapendeza namna gani katika jina la Yesu Kristo. Paul